Anapaswa nani kusema uwanja utafanyika wapi? Kati ya Yanga au wao?
Yanga
Sikiliza, tumesema hivi, bodi ya ligi ni wasimamizi.
2
Ni msimamizi.
2.
Bodi ya ligi hana nguvu kuhusu vilabu kwa sababu vilabu ndio imetengeneza bodi ya ligi. Ukiwa msimamizi unatakiwa msikilize bosi wako anasemaje. Katika hili bosi wake ni Yanga. Sisi tunakwambia mechi hatucheze, wewe unasema unacheza. Yaani sawa sawa na wewe. Ni sawa sawa na wewe Isike, nimekupa nyumba yangu hii usimamie. Mimi tajiri nakwambia nyumba yangu Isike simamia. Baadaye nakwambia Isike hii nyumba hapa ndo mwisho. Wewe unasema hapana, nitaendelea. Ni nani akupa hiyo mamlaka? Ni nani?
Kwa hiyo hapa
Kwa hiyo wafahamu wao ni wasimamizi ambao muda wote wenye mali yao wanaweza kuambia muondoke na mkaondoka. Wajua iko kitu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambao nataka kuelewa, na hii tunaomba serikali kabisa kabisa.
la pili.
Serikali, vyombo vyote ambavyo vijua vya michezo vyote viko chini ya serikali. Au nakosea?
Kosa hii
Ukisoma muundo wa kuundwa baraza la michezo, ukisoma sheria namba 12 1969 ambao kuunda baraza la michezo na kanuni yake ya marekebisho kanuni namba 6 1971, wanasema wenye mamlaka kusimamia michezo nchini ni BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Ambao Baraza la Michezo Tanzania kwa chini ya nani? Chini ya wizara. Kwa wenye michezo yake nchi yote hii Tanzania ni nani? Ni serikali. Serikali juzi hapa kuna chama cha ngumi cha kulipwa cha kina Pareso.
cha urembo Palasa.
Walikifuta cha Urembo Palasa, si ndio? Sio wamekifuta serikali. Kwa ni ngumi kwa duniani, sio nasema mambo yote serikali sio siingilie. Kwa nini walifuta? Kwa sababu waliona kuna ubadhirifu. Waliona kuna mambo ya kitala ya ovyo, wakakifuta. Kwa maana yake serikali inaingilia mambo ya michezo. Katika ile hata kuingilia kwa sababu wanaona kuna mmoja anapendelewa. Umeelewa siri? Waziri atuita sisi wote watatu. Aliita Yanga, akaita Simba, bodi ya ligi na TFF. Wango kweli?
Kweli.
Kama serikali haingilii mambo ya michezo, mbona waita vilabu na mashirikisho? Katika hili mbona nakaa pembeni?
Kwa nataka kusema nini?
Nataka niseme TFF katiba yao hii walileta mwaka 2004 pale BMT. Lakini ilipata isibati BMT kuangalia kama zinafuata, waliidhinishwa 2006. Kwa TFF katiba yao wanapeka BMT ambao kwa serikali. Vilabu katiba yao wanapeka BMT ambao ni serikali. Kwa mwenye mchezo, mwenye mali ni serikali. Serikali wasikae pembeni wakiona kuna viashiria vya vitu kuharibika. Si unanielewa Isike? Katika hili. Na katika hili kuna mtu anaonewa, yupo ambaye anaonewa. Rais wa TFF ametoka hapo Misri, kwa ametoka. Jambo la kwanza mkamuoji. Akasema watu wafuate sheria, watu wakacheze sinema. Unanielewa?
Uzuri.
Ikafika hatua naibu waziri wa michezo, timu ya taifa ikachukua hapa ikapelekwa kule Tanga. Au sawa? Ikakaa Tanga. Naibu waziri akazungumza na vyombo vya habari. Mnyonge mnyonge, asema mnyonge asinyongwe, haki yake apewe, si ndio? Akimaanisha maana yake Karia afanyaje? Sikiliza. Sikiliza. Naibu waziri azungumza hayo. Na ikafika mbali zaidi, nyie waandishi wa habari mkatumia kikipropaganda. Baada ya kujadili mustakabali wa dabi na matatizo yake, mkaanza kupewa mafanikio ya Karia, mmeanza kuyapost kuyazungumzia. Akati kiini ya tatizo mlikaa kimya. Kwa ukiangalia muundo wa mambo yote, ukisema bodi ya ligi, ukisikiza kauli za rais wa TFF, ukisikiza kauli ya naibu waziri, kama ulisoma shule ya kata ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amejenga, ukaishia form 4 tu, haihitaji kwenda form 6, utapata picha kubwa juu ya jambo hili.
Tunatokaje kama taifa hapa?
Hapa jambo ni moja, kama taifa, jambo ni moja. La kwanza, Yanga waliandika barua yao tarehe 9 Machi wakazungumza. Bodi ya ligi kulingana kushindwa kusimamia mchezo 184 ambao ni mkubwa kuliko mchezo yote. Ni dabi kubwa kuliko dabi zingine zozote. Watu wametoka sehemu nyingi, wametoka sehemu mbali, wamekuja kwa ajili ya dabi. Nyie mmepaswa kuheshimisha dabi. Kulingana na mechi hii inapaswa muondoke. Watu hawataki kuondoka katika ofisi za umma.
Unanielewa? Hawataki kusimamia kuondoka katika ofisi za umma. Tatu, jiulize. Watu wamesema muondoke. Wewe unang'ang'ania unapata manufaa gani? Unaelewa? Jambo la kwanza jiuzuru na kamati zao. Ndio maana juzi umesikia jana sijuzi mjumbe wa kamati za 72 amejiuzuru. Watu wakisema bodi ya ligi jiuzuru na kamati zake zote. Kwa sababu kamati ndio ambazo zinatengeneza, kwa sababu kamati ya saa 72 ndio walikaa kwa ajili ya kualisha hii game. Tukisema bodi ya ligi na kamati zijiuzuru, maana yake tuna mifano ya kuonesha kuwa kamati hazikutenda haki na kamati haziko sawa, ziko kwenye double standard. Au tunakosea? Nakupa mfano mzuri. Mfano mzuri. Ally Kamwe aliposti jambo moja kuhusiana na marefali. Afisa habari wa klabu ya Yanga. Haijapita siku tatu mwanangu akafungiwa faini milioni 5. Au mimi nakosea? Tumepiga kelele kuhusu refa Kefa Kayombo, tumepiga kelele kuhusu refa Jafet Smart, tumepiga kelele kuhusu LSC. Baada ya kelele zote wiki nzima, kamati ya masaa 72 jana ndio imeenda kutoa hukumu ya LSC. Unaelewa? Lakini kamati ya saa 72 imeshindwa kutoa hukumu ya Elia Mpanzu ambaye amemkanyaga Kennedy Juma katika CRDB Federation. Kamati ya saa 72 imeshindwa kuwapiga faini Simba na mashabiki wao kuwafungia. Pale tumeangalia mechi na CRDB Federation. Kamati ya saa 72. Mashabiki wa Simba dakika 53 wamempiga mwamuzi, wamempiga na Mpanzu kwa vinyesi vya vikopo vya maji na vinyesi, wamempiga uwanjani. Tumeona katika TV. Kamati ya saa 72 inazungumza leo ni siku ya 6 tangu mechi hii. Kamati ya 72 haijatoa adhabu kwa sababu Elia Mpanzu anachezea Simba, waliofanya ni mashabiki wa Simba. Klabu ya JKT ilionyesha golikipa yake imani za kishirikina. CRDB Federation Tanga. Kamati ya saa 72 hajatoa hizo adhabu kwa sababu CEO wa JKT ni jemedali. Unaelewa? Hiyo inaitwa double standard. Jafet Smart ambaye achezesha mechi ovyo kati ya Simba pamoja na Namungo. Watu wamemlalamikia, kampa kadi Eric Mkombozi ambaye kustahili, akatoa penalti za tatu za mchongo. Jafet Smart amedunda. Jafet Smart leo hii ninavyokuambia, jana wametoa mechi ya Geita Gold na Singida na Geita Gold na Geita Gold pamoja na Washinyanga. Nani wa Washinyanga tu nani? Geita Gold pamoja na Washinyanga nani? Stand United. Mechi 2-2 imeonekana Jafet Smart kuna viashiria vya rushwa, wamemchukua wamempeka kwenye kamati. Huku mechi ya Namungo na Simba ambao alitoa penalti 3 na kadi nyekundu ya mchongo, Jafet Smart hajachukuliwa hatua. Mechi ya daraja ya kwanza watu ndio wameona. Yaani daraja ya kwanza na vyombo vikubwa kuliko ligi kuu.
Malizia hilo.
Tunazungumza hiyo inaitwa double standard. Tunazungumza ukweli. Simba mashabiki wao wamepigwa, klabu wao wamepigwa faini. Tena niulize. Shirikisho la mpira inafuata mkubwa wake ni CAF. Au mimi nakosea?
Ndivyo.
Simba walicheza na Tunisia hapa Benjamin Mkapa. Waling'oa viti, waliwapiga wageni. CAF ilichukua hatua gani?
Tuliona alicheza bila mashabiki.
Bila mashabiki na faini. Unanielewa? Leo katika ligi yetu mashabiki wa Simba hao wanampiga mchezaji na mwamuzi. Hiyo ni double standard. Kamati za 72 na piga faini, mashabiki bado waendelee kwenda uwanjani. Yaani hata kuna kushinda kuangalia CAF wanavyofanya, wameshinda kuangalia. Lakini ingekuwa Yanga, mashabiki wangefungiwa na faini juu. Hiyo inaitwa double standard. Na maana tukasema tunahitaji kamati zote zijiuzuru kwa ajili ya manufaa ya mpira nchini.
Asante mwalimu.
Shukrani.